Kiapo kwa tafsiri ya kwanza, kiapo maana yake agano. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Ina maana yake kiapo ni agano.
Ndio.
Sasa agano maana yake nini? Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Agano ni makubaliano au mapatano ya watu wawili au zaidi wanaoamua kufanya au kuepuka kufanya jambo fulani. Hii ni tafsiri ya kwanza.
Ndio.
Narudi. Agano ni makubaliano au mapatano ya watu wawili au zaidi wanaoamua kupatana au kuepuka kufanya jambo fulani.
Ndio.
Hii ni tafsiri ya kwanza. Tafsiri ya pili, agano ni mapatano au makubaliano kati ya Mungu na wanadamu au Mungu na mwanadamu. Na pili, agano ni makubaliano kati ya mwanadamu na miungu au mapepo au vitu fulani kwa kuheshimu sheria.
Ndio. Ndio. Ndio.
Sema amen.
Amen.
Kwa sababu katika kila agano kuna sheria. Sema amen.
Amina.
Kwamba kulingana na agano hili wewe utaishia hapa.
Ndio.
Na mimi nitaishia hapa. Unapovuka hapa malipizi yake ni haya.
Ndio.
Unapotimiza haya mimi nitafanya hivi.
Ndio.
Na ukiangalia neno agano imepatikana zaidi ya mara 280 katika Agano la Kale kwenye vitabu vya Kiebrania, mara 288 na 80, mara 80 kwenye vitabu vitano vya Musa inazungumziwa agano.
Ndio.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Na mwanzilishi wa agano ni nani? Ni Mungu mwenyewe.
Ndio.
Kwa sababu Mungu alifanya agano na watu. Mungu alifanya agano na Adam. Bwana asifiwe sana.
Amina.
Maana Mungu alishuka kwa Adam akafanya naye agano, akamwambia nini? Matunda ya bustani yote utakula, lakini mti wa ujuzi wa mema na mabaya usile.
Ndio. Usile.
Na maana palikuwa agano kati na Mungu na mwanadamu kwamba kwenye bustani yake kila kitu atakula, lakini mti wa ujuzi wa mema na mabaya na asile.
Ndio. Ndio. Amina.
Na siku atakula atapata kifo.
Ndio.
Sasa maisha ya watu wengi yana mateso na misiba kwa sababu ya maagano.
Ndio.
Na maagano watu wengi huwa hawajui kwamba wamefanya maagano.
Ni kweli.
Na watu wengi hawajui kwamba maagano inafungwa na maisha yao.
Ndio.
Na ndio maana kuna, na ukiangalia kabisa maana ya kimsingi sana ya agano ni sawa na neno la kisheria, yani mkataba.
Ndio.
Ina maana kuna watu wana mikataba bila wao kujua.
Ni kweli.
Unajua mkataba ni kifungo. Jina Bwana libarikiwe.
Ndio. Amina.
Ni kama vile nikiamua kuwa na kampuni yangu, nimemwajiri mtu kwamba utanitumikia miaka 5, nitakulipa hivi hivi hivi. Ina maana yake tayari kuna kifungo kati ya mimi na ule mwajiri wa wangu.
Ndio.
Haleluya.
Amen.
Ina maana kuna mkataba. Ina maana mtu unajua kuna watu wanatembea lakini kuna mikataba ya siri iko juu ya maisha yao.
Ni kweli.
Na hii mikataba ya siri katika maisha yao ni matokeo ya kile ambacho kilifanyika katika ulimwengu wa roho.
Ndio.
Tukienda mbali zaidi, kuna maagano yanafanyika ya moja kwa moja na maagano mengine yanafanyika kwa siri.
Ndio.
Haleluya.
Amina.
Kuna maagano ambayo yanafanyika moja kwa moja kama mtu mwenyewe anaamua kufanya agano na Mungu, au kwa sababu maagano yako design mbili kwa upande wa Mungu. Kuna agano ambayo Mungu hufanya na wanadamu na kuna maagano ambayo mtu hufanya na Mungu.
Ndio.
Unanielewa vizuri?
Amina.
Kuna agano ambayo Mungu hushuka kwa mwanadamu na kufanya agano na yeye, na kuna agano ambayo mtu yeye mwenyewe hufanya na Mungu. Jina la Bwana libarikiwe.
Amina.
Kuna wakati ambapo vita inakuwa kubwa. Kuna wakati ambapo unapambana katika ulimwengu wa roho na vitu haviendi, unaomba, unafunga, vitu haviendi. Hapo unaweza kufanya agano na Mungu. Na agano, katika wakati agano inafanyika, mara nyingi agano huwa inafanyika kwa namna nyingine.
Viapo katika maagano ni ile hatua ya kujisalimisha mwenyewe kwa kuapa kwa maneno yako.
Ni kweli.
Unajisalimisha mwenyewe kama vile Ahabu alijisalimisha mwenyewe kwa mfalme Benadadi.
Ndiyo.
Yeye mwenyewe aliapa ya kwamba mali yangu, wake zangu, watoto wangu, yote ni mali yako. Ina maana aliapa kwa kiapo.
Yako, ndio.
Twende kwanza tusome kitabu cha Mwanzo sura yake ya 31. Mwanzo 31
Kitabu cha Mwanzo 31 mstari wake wa 50.
mstari wake wa 50.
Anasema hivi: ukiwatesa binti zangu na ukitwaa wake zaidi ya binti zangu, wala hapana mtu pamoja nasi. Tazama, Mungu ni shahidi kati ya mimi na wewe.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Hapa ni Yakobo anafanya agano na Labani kwamba yeye hawezi kuoa nje ya nyumba ya nini?
Ndio. Ndio. Ndio.
Nje ya nyumba ya Labani.
Ndio.
Haleluya.
Amen.
Labani akamwambia Yakobo, tazama rundo hili la mawe haya, utazame na nguzo niliyoisimika kati ya mimi na wewe.
Ndio. Ndio. Ndio.
Haleluya.
Amen.
Na akasema rundo hili ni ushahidi wa nguzo hili. Ina maana yake wakati ambapo huyu mtu wa Yakobo alikuwa anabifu na Labani, ili kutengeneza ukimya ibidi wafanye agano. Na kila agano inayofanyika katika ulimwengu wa roho huwa inakuwa na kumbukumbu, huwa inakuwa na kitu ambacho ni kithibitisho. Na ndio maana watu wengi wanapofanya maagano wanakuwa wanaifanya na vithibitisho, kitu ambacho ni kumbukumbu ya agano yao.
Ni kweli.
Na ndio maana vile vithibitisho ni madhabahu.
Ni kweli.
Bwana tusaidie sana.
Amen.
Ninakuwa ni kama madhabahu ambayo imejengwa, ni madhabahu imetengenezwa. Kuna watu wengine katika ulimwengu wa roho wanapofanya maagano na miungu wanakuja na vitu wanazika manyumbani kwao. Kile wanachokizika ni kithibitisho kwamba wamefanya agano na ulimwengu wa giza ili kucontrol. Maana agano huwa inafanyika na viapo, huwa watu wanaapa kwa watu wenye kuwazidi nguvu.
Ndio.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Na ndio maana sisi tunapoapa tunaapa mbele ya Mungu kwa sababu yeye ni mwenye nguvu kuliko sisi. Na ndio maana watu wanapoenda kwa waganga wa kienyeji wanaapa kwa sababu wao wanajikuta hawana nguvu, wanataka mtu mwenye nguvu kuliko wao. Ndio maana wanapofanya viapo mbele ya waganga wa kienyeji huwa wanafanya viapo na mtu ambaye ni mkuu katika ulimwengu wa giza ambao ni shetani. Ina maana unapofanya agano, ina maana unajisalimisha chini ya mamlaka ya mtu mwenye nguvu kuliko wewe.
Ni kweli.
Na ndio maana nitakupa mfano. Na ndio maana ukiangalia nchi yoyote inayofanya agano huwa inafanya agano na mtu mwenye nguvu kuliko wao. Ninaeleweka hapo?
Amen.
Haleluya.
Amen.
Huwezi kuona nchi kubwa ikafanya agano na kamtu kadogo. Sema amen. Inatakiwa nchi kubwa yenye nguvu za kiuchumi, yenye nguvu za kijeshi, yenye nguvu za kisiasa, ambao ile nchi kubwa ndo inafuatwa na nchi ndogo ili kujiweka kwenye agano. Hata katika kipindi kilichopita Israeli alihukumiwa na Mungu kwa sababu gani? Walienda kufanya agano na Misri. Maana kipindi cha zamani Misri walikuwa na nguvu. Hata mfalme Ahabu alikuwa ni mfalme wa Israeli, kwa sababu kuna tofauti kati ya Israel na Yuda. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Haya mataifa, taifa lilikuwa moja, taifa lilikuwa moja, taifa la Israeli. Wakati Sulemani amekufa, akamwachia mwanaye Roboamu utawala. Alipomwachia Roboamu utawala, wa vijana wakamzunguka Roboamu mtoto wa Sulemani, wakaja kumpa mashauri. Wazee walimwambia Roboamu, ukitaka nchi iwe salama, upunguze mzigo wa kodi, upunguze masharti juu ya watu, nchi itakaa salama. Vijana wakamwambia usikubali mashauri ya wazee. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Akasema usikubali mashauri ya wazee. Ukikubali mashauri ya wazee, hawa wazee Usikubali, utusikilize sisi. Acha nikwambie kitu. Katika maisha kuna level ambao vijana hawezi kufika, lakini kuna level ambao ni watu wazee ndio wataingia.
Amina.
Takupa mfano. Ukiangalia wakati Yesu amekufa, palikuwa watu wakati wa mama, wale wa mama walipoenda kwenye kaburi ya Yesu Kristo, walikuta kwamba Yesu amefanya nini? Amefufuka. Kwa sababu wanaume wote walikimbia, ni wanawake ndio walikuwa wa kwanza kujua ufufuo wa Yesu Kristo.
Amen.
Waliporudi kuwapa taarifa mitume, Biblia inasema pakawa mitume wawili walikimbilia makaburini. Pakawa Petro, pakawa pia na nini? Na Yohana. Yohana alikuwa mdogo zaidi kwa umri kuliko kina Petro. Sasa walipoenda, Biblia inasema kwamba Yohana alikimbia sana, akawa kwanza kufika kaburini, lakini Petro alitembea taratibu. Lakini walipofika mbele ya kaburi, Yohana hakuingia. Aliyeingia ndani ya kaburi ni Petro ambaye alikuwa mtu mzima. Ina maana maturity, ukomavu wa kiroho unakuingiza mahali pengine. Kijana na neema ndani ya kijana inaweza ikamkimbiza haraka sana, lakini maturity, hekima ya ukomavu ndio itamfanya kuna viwango vingine kijana hawezi kuingia. Walipomshauri yeye akafuata mashauri ya nini? Akafuata mashauri ya vijana. Na alipofuata mashauri ya vijana, ufalme ukagawanyika.
Ni kweli.
Makabila 10 ikaenda na Yeroboam, kwa sababu Roboam alikuwa ni mtoto wa Suleiman. Yeroboam alikuwa ni mfanyakazi wa Suleiman. Nifanye vizuri. Maana yake katika utawala wa Suleiman, mtoto anaitwa Roboam.
Amina. Ndio. Ndio.
Mfanyakazi wake, msaidizi wa Suleiman anaitwa Yeroboam. Sasa wakati ufalme umegawanyika, Yeroboam akachukua makabila 10 akaondoka nayo.
Ndio. Ndio.
Maana nabii alikuja akachukua nguo ya Yeroboam akaipasua vipande 10 akampa. Ilikuwa ni kiashiria kwamba amepewa kabila 10. Sasa huyu Yeroboam akabaki na makabila mawili.
Ndio. Ndio.
Alibaki na Yuda na akabaki na Benjamin. Jina la Bwana libarikiwe.
Ndio. Amina.
Akabaki na makabila mawili. Jina la Bwana libarikiwe.
Ndio. Amina.
Na alipobaki na yale makabila mawili, akabaki na Yerusalemu kama mji mkuu. Yale makabila 10 wakatengeneza mji wao mkuu unaitwa Samaria.
Ndio. Ndio.
Bwana asifiwe sana.
Amin.
Sasa ukiangalia sasa pana mataifa mawili. Hata huyu Benadadi alishambulia mataifa yote mawili. Alishambulia Yuda na akashambulia Israeli. Lakini Ahabu, mfalme Ahabu alikuwa anatawala juu ya Israeli. Lakini palikuwa na mfalme mwingine mdogo anatawala Yuda. Benadadi alipokuja akafanya agano na Yuda, akachukua mali yote. Kumbe maagano ni kitu kibaya.
Ndio.
Akachukua mali yote ya Yuda akaondoka nayo, na akafanya agano pia na mfalme Ahabu. Ina maana yake ni wadogo tu, kwa sababu Benadadi alikuwa mfalme wa Shamu. Washami walikuwa na nguvu, ndio ile historia ya kina Sisera, walikuwa na nguvu ya kijeshi, na ndio maana walifanya maagano na hawa kwa sababu walikuwa na nguvu ya kijeshi. Mara nyingi watu hufanya maagano ya giza na mashetani na mizimu kwa sababu wanaona yana nguvu kuprotect maisha yao. Haleluya. Nifuate vizuri, ninafasiria alafu tutaingia kwenye somo ujue kwanza agano ni nini.
Ndio.
Twende kwanza katika Wafalme wa Pili. Wafalme wa Pili
Wafalme wa Pili,
sura yake ya 11 mstari wake wa 4.
kitabu cha Wafalme wa Pili. Wafalme wa Pili sura 11 mstari wa
Wa 4.
4 anasema hivi. Wafalme wa Pili na mstari wake wa 11 na mstari wa 4. Hata mwaka wa saba Yehoyada akatuma na kuwaleta wakuu wa mamia wakairi na wa walinzi, akawaleta kwake ndani ya nyumba ya Bwana, akapatana nao, akawaapisha nyumbani mwa Bwana,
Akawapisha nyumbani mwa nini?
akawaonyesha huyo mwana wa mfalme.
Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Hapa kuna kipindi ambacho kuna mfalme aliyefariki, mama yake Atalia akachukua utawala na akaua ukoo wote wa mwanaye akaua, lakini huyu mfalme, huyu kuhani Yehoyada alificha kijana mmoja akamweka ndani.
Ndio.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Na alipoona kijana umri wake umefika kuwa mkubwa, akaita wakuu wote wa jeshi na watu wote, akawa amewaapisha, akafanya nao agano.
Ndio.
Kumbe agano ni viapo kwamba hawatakuja kukeuka, watamuinua.
Ndio.
Ndio maana Atalia akauliwa, alafu mtoto wa mfalme akarudi pa nafasi.
Ndio.
Ina maana yake agano ni kufanya viapo na mtu ambaye ni mkubwa kuliko wewe. Tuko pamoja?
Ndio. Amina.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Wakafanya viapo, hata ile ambao Yakobo amefanya kiapo, Mungu aliwekwa katikati ya Labani na nini na Yakobo, kwamba kwa Mungu wa Ibrahimu utakuja kugeuka masharti, kwa Mungu wa Ibrahimu utakuja kuvuka mipaka iliyowekwa. Sasa maisha ya walio wengi yana mateso kwa sababu ya maagano. Na agano, njia ambayo agano inafanyika ni hii. Njia ya kwanza, hakuna agano inayofanyika bila madhabahu. Tuko pamoja?
Ni kweli. Amina.
Kila agano inapotengenezwa huwa inafanywa pembeni ya madhabahu.
Ndio.
Twende katika Mwanzo sura yake ya 15.
Mwanzo 15
Tusome mstari wake wa 18.
18 anasema, siku ile Bwana akafanya agano na Ibrahim
Siku ile Bwana akafanya agano na nani?
na Abrahamu, akasema, uzao wako nimewapa nchi hii, kutoka mto wa Misri mpaka huo mto mkubwa, mto Frati.
Aha. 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 Okay. Mto Efrati. Aha.
19 Mkeni na Mkenizi na Mkadimoni 20 na Mhiti na Mperizi na Mfrai 21 na Muamori na Mkanaani na Mgirgashi na Myebusi.
Mhm. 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 Mhm.
Amen.
Amen. Mungu akamtokea Ibrahimu katika ndoto, akasema naye kwamba nitakubariki, nitakulinda. Bwana asifiwe sana. Aliposema na nitakubariki na nitakulinda, ili kuthibitisha kile ambacho Mungu alitaka kukifanya, akamwambia Ibrahimu amtolee Mungu sadaka. Jina Bwana libarikiwe.
Amen.
Ibrahimu akajenga madhabahu, akatoa sadaka. Alitoa sadaka ya wanyama na akatoa sadaka ya ndege. Jina Bwana libarikiwe.
Ndio. Amina.
Wale wanyama aliwapasua katikati.
Ndio.
Unajua katika agano ilipokuwa inafanyika, wanapotoa mnyama wanampasua katikati.
Ndio.
Anapopasuliwa katikati, wale wanaofanya agano wanapita katikati ya ule mnyama wakifanya viapo.
Ndio.
Maana yule mnyama anakuwa ni shahidi wa kile kiapo na agano ilichofanyika.
Ni kweli.
Sasa kupitia hiyo madhabahu ndo Mungu akasema nini? Mungu akasema ninawapa watoto wako nchi kuanzia Misri mpaka mto Efrati.
Ndio. Ndio. Ndio.
Ina maana yake kabla Mungu hajasema, ila hajafanya agano ya maneno, kuna sadaka iliwekwa.
Ndio.
Kila agano ilikuwa inafanyika, ilifanyika pembeni ya madhabahu.
Ni kweli.
Ukienda tena katika Mwanzo sura yake 22 mstari wake wa 15, Mungu akasema mara ya pili, akasema nimeona na kwa sababu wa kuninyima mwanao Isaka, kubariki nitakubariki, na uzao wa tumbo yako utamiliki milango ya adui.
Ndio. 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 Amina. Ndio.
Mungu amesema hili jambo kupitia sadaka.
Amina. Ndio.
Kuna watu wengi maisha yao ina viapo vikubwa sana, na vile viapo vilifanyika kupitia sadaka, kupitia kafara iliyotolewa.
Ndio. Ndio. Yes. Yo.
Wakachinja ng'ombe, wakachinja mbuzi, wakamimina damu, wakaanza kuongea.
Ndio. Ndio.
Na ile sadaka, unajua nguvu ya madhabahu ni sadaka.
Ndio.
Na Biblia inasema nini? Kati ya madhabahu na sadaka, kipi kilicho kikubwa? Akasema ni ile sadaka, ni ile madhabahu inayoitakasa sadaka. Kilicho kikubwa ni sadaka.
Amina.
Hata ukienda katika Mwanzo 23 mstari wa Mathayo 23 mstari wa 14 inathibitisha kilicho kikubwa ni sadaka. Ndio maana msalaba wa Golgotha ni madhabahu kubwa, lakini nguvu ya ule msalaba haikuwa nguvu ya hiyo madhabahu, sio ule msalaba.
Amina. Amen.
Nguvu ya hiyo madhabahu ni Yesu Kristo aliyetolewa kafara, aliyetolewa sadaka, ndo mwenye nguvu kuliko madhabahu. Sasa watu wengi katika maisha yao maagano inayowasumbua inatokana na sadaka na matambiko iliyofanyika. Na yale matambiko yanayofanyika kwenye madhabahu ina create maagano ya giza, na maagano inapotengenezwa huwa inaanza kudai maisha ya wale watu. Na ndio maana watu wengi mnafanya matambiko kwenu, mnafanya matambiko kwenye familia yenu, mna mila na desturi mnayoiheshimu ambayo ni kinyume na Biblia. Ile mila na desturi mnapoiheshimu inatengeneza madhabahu, na inapotengeneza hiyo madhabahu, madhabahu nayo inaleta agano.
Ni kweli.
Na ile agano, sikiliza, agano hufanywa na mtu mmoja, lakini huhusisha vizazi.
Ndio. Ni kweli.
Angalia wakati Mungu anafanya agano na Ibrahim katika na Abraham, maana alikuwa anaitwa Abraham, baba aliyeinuliwa. Lakini Mungu akabadilisha jina lake akamwita Ibrahim, baba wa mataifa. Sasa katika ile agano Mungu alifanya na Ibrahim, lakini ile agano ambayo alifanya na Ibrahim ikaanza kuwa na uzito juu ya familia.
Ni kweli.
Mungu akafanya na agano akasema kwamba wewe utakwenda salama, utakufa kwa amani, lakini uzao wako utakwenda utumwani kwa miaka 400.
Ndio. 400.
Uzao wake umefuata nini hapa? Na wakati anayefanya agano ni Ibrahim. Sasa watoto wanafuata nini hapa? Na ndio maana kuna agano ya moja kwa moja na kuna maagano mengine, viapo vya moja kwa moja, na kuna viapo vingine ambavyo hata dhamiri yako haijui.
Kabisa.
Kitu kinachokutesa wewe, unaona kuna matukio mengine ambayo unashindwa kucontrol.
Yes.
Kuna vitu vingine vinaingia kwenye maisha yako, unajiuliza hiki nacho kimetokea wapi? Mimi nimeokoka, kwa nini kuna haya yananifuata?
Oh.
Kwa nini nashindwa kuolewa na naishi maisha matakatifu?
Yo.
Kwa nini nashindwa kupenya?
Ndio.
Kwa nini roho ya mauti inanitafuta?
Yo.
Kwa nini aibu inaendelea katika maisha yangu?
Ndio.
Kwa nini nina rejection, watu wananikataa?
Oh.
Unafanya kile iwezekanavyo, unajipendekeza kwa watu, unawahudumia sawa sawa, lakini nafika kwenye level they don't want you, hawakutaki.
Ndio. Ndio. Ni kweli.
Unajiuliza hii nayo imetokea wapi? Tatizo hujui kwamba kuna viapo viliapwa katika ulimwengu wa giza.
kweli. Ni kweli.
Angalia mfalme Ahabu anaenda kufanya viapo, maagano na Benadadi.
Ndio.
Kwa sababu Benadadi alikuwa na nguvu kijeshi.
Ndio.
Wakafanya patano. Na alipofanya patano, ina maana katika lile patano baba yao alitamka. Kwenye kila patano kuna maneno yanayotamkwa.
Ndio.
Na ile maneno yanapotamkwa huwa inageuka kuwa sheria.
Ndio.
Kwenye kila maagano maneno yanapotamkwa inageuka kuwa sheria. Na ndio maana watu wengine waliingia kwenye maagano bila wao kujua.
Ni kweli.
Haleluya.
Amina.
Huwa mara nyingi nasema na watu, wakati mnaanza mauchumba yenu muwe makini sana katika kuongea.
Ni kweli.
Haleluya.
Amen.
Muwe makini sana katika kufanya nini?
Kuongea.
Kwa sababu katika maneno yenu huwa mnatengeneza maagano bila kujua.
Ni kweli.
Mimi kwenye maisha yangu sitakuja kuolewa na mtu mwingine hata iweje, nitaolewa tu na wewe. Unaendelea na maisha, unafika mbele unakuta huyu kibakuli sio type yangu, unaachana naye, alafu unachukua mtu mwingine.
Ndio.
Katika ulimwengu wa roho ulitengeneza agano.
Agano. Oh.
Haleluya.
Amina.
Uliapa.
Ndio.
Utaolewa na yule mkaka wa watu.
Ndio.
Kwa sababu kuna agano. Ndio naona mkaka wa watu anakufa.
Ni kweli.
Jina la Bwana libarikiwe. Anakufa ajui kinachomuua ni nini.
Ni kweli.
Kwa sababu katika mwili ameoa kihalali.
Ni kweli.
Lakini katika ulimwengu wa roho huyu mwanamke ana mikataba na kibakuli.
Yes. Ni kweli.
Haleluya. Haleluya.
Amen.
Na ndio maana nilikuwa nasema hata hapa, hata ukifanyiwa mambo makubwa hapa Hossana, we shukuru Mungu tu.
Ndio.
Usifanye maagano.
Ni kweli.
Nilisema na mtu mwingine alisema tena jana, mimi I can't live Hossana. Nikasema ni sawa. Ni agano hiyo.
Ndio.
Lakini kesho unakuwa VVCT.
Ni kweli.
Mungu anaheshimu mikataba.
Ni kweli.
Mapepo yanaheshimu mikataba.
Ni kweli.
Kuna viapo vingine sio babu yako.
Ni kweli.
Ni wewe ulitengeneza.
Ni kweli.
Ni wewe uliongea.
Ni kweli.
Mimi sitakuja kuolewa wala kuzaa na mwanamume mwingine yeyote yule.
Ni kweli.
Ah, okay.
Yeah.
Hatakuja kuolewa wala kuzaa na mwanamume mwingine Unamwacha huyu, unaenda sehemu nyingine.
na mwanaume yeyote. Ndio.
Kule unakoenda, si ulisema huwezi kuzaa na mwanamume mwingine?
Ni kweli.
Kuolewa utaolewa sasa.
Ndio.
Watoto kuja hawawezi kuja.
Ni kweli, ni kweli. Yeah. Ni kweli.
Maana kama katika ulevi wa mapenzi wanalewaka vibaya sana ni wadada.
Ni kweli. Ahadi nyingi.
Sema amen. Ha? Sikiliza. Wao wanalewa wanajipana, mimi kaka. Wanaume nao wanatoa ahadi nyingi za uongo. Tayari ni maagano.
Ni kweli. Oh.
Mimi nitakupeleka
Ulaya.
Na hivi na hivi.
Kupanyota na
Sikiliza, kuna vitu usivipuuzie. Hakuna nguvu kubwa katika ulimwengu wa roho kama nguvu ya maneno.
Ni kweli.
Sikiliza, Mungu aliumba kila kitu kwa nini? Kwa neno.
Kwa neno.
Na vitu vinaumbika kwa nini? Kwa maneno.
Neno.
Nilikuwa naambia dada mmoja leo, namshauria, naambia hivi, ule kaka anapokupatia zawadi unatakiwa ukae naye kikao.
Ni kweli.
Umuulize, kaka, haya mazawadi unayoyaleta Yana maana
ni ya nini? gani? Yes.
Akisema nakupa kama dada, tafuna sawa sawa na umrekodi.
Amen.
Sasa nakupa kama dada yake.
Ndio.
Unasali naye sana. Kula yote tu.
Amen.
Lakini na ushahidi uwepo.
Ndio. Amina.
Kwa sababu wewe una akili timamu, wewe ni mtu mzima.
Ndio.
Wakati zawadi zinaanza kuja 1, 2, 3.
Shtukia.
Wewe unabugia tu.
Ndio.
Huku unajua kuna fulani unabugia mazawadi ya yule mkaka. Mwambie kaka, naona zawadi zimekuwa nyingi.
Ndio.
Sasa huku tunakoelekea sikuelewi.
Ndio.
Ninachukua hizi zawadi kama kaka au kuna nia ya kugombea jimbo? Na kama kuna nia ya kugombea jimbo, jimbo lishachukuliwa.
Ndio. Amina.
Usije ukaingia kwenye maagano itakayokusumbua leo.
Ni kweli.
Kuna watu leo wanateseka kwa sababu kuna maagano sio ya babu yake, ni yeye aliyeyatengeneza.
Ni kweli.
Nikija kwa chana wewe Mungu tu anilaani. Nikija kwa chana wewe Mungu anilaani. Somesha achana naye. Haleluya.
Amina.
Ulisha achana naye.
Naye.
Unajua mimi nimefanya kazi kwenye deliverance miaka mingi, nimefanya counseling nyingi sana. Nimeombea watu wengi sana. Nina experience maneno, maneno, maneno. Naogopa kuachia neno, na nikiachia neno nitafanya kila iwezekanavyo nitimize kile nilichosema. Kisha create mikataba mingine ambao kesho mimi nitaondoka, lakini watoto niliowaacha wanaanza kulipia kwa maneno ambayo mimi sikufanya.
Ndio.
Wao hawakufanya, ni mimi. Unajua kila mtu hapa ni mwakilishi wa kizazi, wa generation fulani.
Ndio.
Kuna watu miaka 10, miaka 100 watakuja, wana depend na wewe.
Ndio.
Wewe ndo utatengeneza mikataba. Wewe ndo utatengeneza maagano. Haleluya.
Amen.
Sasa Ahabu kwa sababu alikuwa dhaifu akaenda kufanya maagano. Nikasema njia ya kwanza, hakuna agano inayofanyika bila madhabahu, bila sadaka. Haleluya.
Amen.
Wanafanya, wanachinja mbuzi, wana declare mambo, wanaongea vitu. Na wengine waliongea hata hawajazaliwa, walikuwa wanaongea. Sasa ujiulize, takupa mfano kidogo. Wakati Ibrahim anakutana na Melkisedeki, hiyo ni Mwanzo sura ya 14, akamtolea sadaka. Alipomtolea sadaka, Biblia inasema nini? Inasema ya kwamba Mungu akamwambia Ibrahim, katika kizazi chako kuna mtu pia atapokea hizi sadaka. Unanifuata vizuri? Haleluya.
Amen.
Atakayetoka viunoni mwako. Sasa ujiulize, huyu ni Ibrahim. Amemzaa Isaka. Isaka amemzaa Yakobo.
Amen.
Yakobo amemzaa Lawi. Hiyo maana yake wakati Mungu anasema na huyu, Mungu anafanya agano na huyu.
Ndio.
Alikuwa hajapata nini? Mtoto.
Ndio.
Alikuwa hajampata Isaka. Maana yake kama Isaka hayupo, ina maana yake na Yakobo hayupo, na Lawi hayupo.
Ndio. Ndio.
Lakini agano linafanyika Isaka hayupo.
Ndio.
Ina maana wakati Isaka hayupo, ina maana yake na Yakobo hayupo, na Lawi hayupo.
Ndio. Hayupo.
Sasa ile agano ilipofanyika, huyu ndo Ibrahim.
Ndio.
Wakati agano linafanyika walikuwa viunoni, sema amen.
Ndio, ni kweli.
Sasa ina maana yake wakati walikuwa wanafanya maagano, Kalawi nako kalikuwa kanapeleka hizo sadaka.
Kapo ndani.
Kako humo kanapeleka nako sadaka, kako viunoni kanapeleka sadaka.
Ndio.
Haleluya.
Amina.
Haleluya.
Amina.
Ina maana wakati wamezaliwa ni kizazi cha nne hicho.
Ndio.
We imagine agano lilifanyika huku, lakini kizazi cha nne kinaenda kuishi yale yalitokea huko.
kinaenda lipia, Ya.
Si ndio maana ina maana ndio maana kuna vitu vingine unaviishi au kuvijua na ukuwepo. Hata baba yako mwenyewe alikuwa bado hajazaliwa. Lakini shida imekuja ni kwamba huyu babu yenu huyu ndio alikuwa anafanya maagano. Sikiliza nikwambie, wakati mwingine tunasema mtu akiwa ndani ya Kristo ya kale yamepita, sasa yote ni mapya. Ndio, hatukatai. Ukiangalia haya maneno Paulo alikuwa anawaambia watu wa Korinto. Alikuwa anawaambia watu wa Korinto kwa sababu gani? Watu wa Korinto walikuwa na tabia moja. Kama Brother Samuel ameokoka, wanaanza kuongea mambo yake ya zamani. Haleluya.
Amen.
Kama kuna Mr. Kibakuli ameokoka na wakimwona kanisani, si ndio huyo mwizi yule? Huyu si ndio yule mwizi? Huyu sio mwizi tena. Ya kale ameshafanya nini?
Yamepita.
Sasa yote ni nini? Ni mapya.
Mapya.
Nguvu ya msalaba tunaitambua. Nguvu ya msalaba ipo. Wokovu ni nguvu kubwa sana.
Amina.
Lakini mtu anapookoka anakuja kwa Yesu, ile nguvu ambayo Mungu ameweka ndani yake ndio iharibu hii mikataba nyingine.
Yes.
Sema amen.
Amina.
Mungu amekuokoa, amekupa nguvu ili uharibu mikataba.
Ndio.
Haleluya.
Amina.
Mimi wakati nimeokoka nilijua kwamba everything imeishia hiyo siku ambayo nimeokoka.
Ndio.
Mimi nilikuwa Mroman. Lakini nilianza kwenda kwa Yesu, natumiwa na Mungu sana, lakini maisha yangu ni aibu na fezea. Nilikuwa kama Christmas tree, ninahubiri, naombea watu, natabiria watu, miujiza inatokea, lakini mimi mwenyewe nimechakaa. Watu wakiniona sasa, kazi yako ni nzuri baba, kazi yako ni nzuri, lakini maisha yenyewe
makavu,
ni masantura. Haleluya. Haleluya.
Amen.
Nilikuwa ni kituko. Ni aibu. Unasimama kwenye madhabahu, kwanza madhabahu ikaua baba. Baba yangu alikuwa na position nzuri sana. Niliamini, unajua ni heri kwenye maisha uzaliwe kwenye maisha mabovu alafu upate maisha mazuri baadaye, kuliko unaanza na maisha mazuri sana alafu inakufa ghafla.
Kweli.
Si ndio nilikuwa nawashuhudia hata hapa kwenye shule ya Biblia hapa. Tunaanza kuishi kanisani, tunakula mara moja kwa siku. Wenzako wanazoea spidi. Wewe umetoka kwenye maisha ya ubunyebunye kitoto, una maisha mazuri mazuri tu. Hata vyakula vikiisha wataleta vingine. Sasa wenzako wewe unaweka donge moja unatengeneza midoli ili tonge kae vizuri, uondoe makona kona. Ukija kuangalia kwenye sahani hakuna kitu. Hizi mbavu zilikuwa zinahesabika. Wenzako wanajua kukimbia, wanajua kupiga mipapo, wao hawatengenezi midoli, wanameza na zile kona kona zote. Sema amen. Miezi ilipopita speed ikaongezeka. Nikasema hapa watakuja kunizika. Nilikuwa na kakaangu mmoja ananiambia, dogo dogo, unakufa wewe, jifunze kukimbia. Wenzako hao wanazoea hizi speed. Kwa Yesu. Naona mimi hata nilifika hii siku ndo nimepunguza. Zamani mimi hata kama niko mwenyewe chakula ni dakika 2. Pa, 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 nishamaliza. Shasepa zangu. Haleluya.
Amen.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Leo ndo tunaanza kupunguza, unakaa unakula unaongea. Zamani nishazoea maisha. Nimekaa kwenye maisha miaka 6, wewe unafikiri ni mchezo?
Sio mchezo.
Tabia ya miaka 6 unaiacha leo?
Hapana.
Hata niko mwenyewe ni pa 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 pa. Tayari nishasema zangu. Jina la Bwana libarikiwe. Sasa maagano ya giza yalinipeleka kwenye agano ilisababisha kwamba ninaishi maisha ambayo sio. Sasa huyu mfalme Ahabu, nataka nimalizie hapa. Huyu mfalme Ahabu alipofanya maagano Agano huwa inafungua mlango. Sema amen.
Amen.
Agano inampa yule mtawala nguvu ya kisheria kumiliki vitu vyako.
Ndio.
Unanielewa vizuri?
Amina.
Si ukiokoka unafanya agano na Yesu Kristo?
Ndio.
Unapofanya agano na Yesu Kristo, tayari umefungua mlango wa familia yako. Ndio maana Kristo anakuokoa wewe, anaokoa na watoto wako.
Ndio. Ndio.
Ndio maana unashangaa wewe ni nabii, unazaa vitoto navyo vinakuwa manabii.
Ndio.
Mungu hakuviita vile vitoto, amekuita wewe.
Ndio.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Haleluya.
Amen.
So unaona glory jinsi yuko hapa. Ni madhabahu, madhabahu.
Ndio.
Yeye aliitwa na Mungu.
Ndio.
Alifanya agano na Mungu ni nani?
Ni Baba.
Ni baba. Angalia sasa kina Pastor Shukuru, kina Blessy, kina nini, watu wote, kina Janti, watu wote kwenye madhabahu, kwa sababu huyu ndo aliyefanya maagano na Yesu Kristo.
Janti. Ni kweli.
Na katika kufanya maagano na Yesu Kristo akafungua mlango ili Yesu aweze kuingia.
Ndio.
Sasa imagine baba yako amefanya maagano na miungu ya kwenu, tayari amefungua mlango ili miungu ipite kwenu, ili mizimu ikontrol maisha yenu.
Amina.
That is why unagundua ya kwamba huyu mfalme, huyu Benhadadi akasema wake zako, watoto wako wazuri.
Ndio. Ndio.
Kumbe shetani hapendi watu wabaya.
Hapana.
Watoto wako wazuri watakuwa ni mali yangu.
Wazuri.
Ndio maana unashangaa kuna mtu mwingine kila kizaa mtoto ambaye ana future, ghafla anakuwa mvuta bangi, ghafla anakuwa kichaa.
Ndio. Ndio. Ya. Oh.
Ambao hawana maana ndio wako pale nyumbani, wapo pale tu, hawana future.
Ndio. Ndio. Ndio.
Adui hana haja na wale. Benhadadi alispecify vizuri sana, watoto wako wazuri. Na ndio maana unashangaa, unasema huyu angeolewa hata kuolewa, huyu angepata hata kazi. Ndio ana wale ambao hawana future, hawana nini, ndio wanapata kazi nzuri, wanaishia hela zote kwa pombe, wanaishia hela zote kwa wanawake. Lakini wale ambao hata mzazi anasema huyu angepata fedha angeweza kulinda familia, yule ndiye maagano ina fight na yeye. Because the devil knows, anajua huyu nikimwachia atabadilisha historia, huyu nikimwachia atapenya, alafu huyu ndo anaharibiwa. Wale wengine ambao hawana neema ndo wanapata waume wazuri, ndo wanapata ndoa nzuri, ndo wanapata fedha ya kutosha. Lakini yule ambaye amebeba neema kuolewa haolewi, na akiolewa watoto hapatikani, kwa sababu maagano yameshikilia ule mtu. Huyu ndiye akiingia shuleni anashindwa kusoma, anapigwa vita na shetani, anashindwa kusoma, anashindwa kumaliza shule, kwa sababu adui alishajua huyu ndo mzuri katika hawa, huyu ataishia form 4, huyu ataishia form 6, lakini hawa wengine wana ma PhD yao, hawa wengine wana madigrii za kwao, lakini hawa watoto wazuri, maagano ya kipepo imeshikilia maisha yao.
Ya.
Wengine wanasoma sawa sawa, wana kila kitu, lakini hawa wengine hawana kitu. Kwa sababu gani? Adui anajua nyota zao, adui anajua future zao, amewashikilia. Hawa ndo hawaolewi. Unajua hawa ndo hana ndoa, lakini walevi wengine wasiojua kupika, wasiokujua kulea watoto, wao wako kwenye ndoa. Wale kijana ambaye anaweza kulea mwanamke vizuri ndo hana ndoa. Kwa sababu gani? Adui, maagano ya giza imeshikilia watoto. Haleluya. Na akasema watoto wako wazuri. Sasa wewe ni mtoto wa mtu fulani, wewe unajua kilichoendelea, kwa sababu Mungu amefanya agano na Ibrahim, lakini anaenda kujidhihirisha kwa mtoto wa nne, kwa kizazi cha nne. Sasa wewe unajuaje kwamba aliyemtangulia baba yako aliwaingiza kwenye magano?
Kweli.
Wewe unajuaje kwamba aliyemtangulia mama yako amemwingiza kwenye viapo? Kwenye kila agano kuna maneno yananenwa. Na ndio maana Israeli hata mpande mshuke, mkipigana naye vita mtakula kichapo tu, kwa sababu agano Mungu aliyofanya nao ni kwamba watamiliki milango ya adui.
Ndio.
Ni nchi ndogo, lakini hakuna atakayefungua kinywa chake,
Ni kweli.
kwa sababu wako chini ya agano ya Mungu. Hata kwenye ulimwengu wa giza ndivyo ilivyo. Anasema na fedha yako ni ya kwangu. Kuna agano inampa yule mtu uliyefanya naye agano umiliki wa uchumi wako.
Ni kweli.
Sasa watu wengi kila fursa ya uchumi mkubwa inapofika inashindikana.
Wakipata fedha wanaenda, alafu itapotea yote, wanarudi tena sifuri, wanaanza tena moja. Wanapata fedha inaenda inarudi tena, kwa sababu katika maagano ya kipepo kuna mahali uchumi umeshikiliwa. Na tutaishia hapa leo. Sasa si leo Mungu aliahidi kwamba mikono itaombewa.
Amen.
Sikiliza, maagano mengi yanaharibu uchumi kwa sababu gani? Kuna matambiko. Na yale matambiko yanapofanyika yamenunuliwa na fedha. Mbuzi wa matambiko kuna hela ilitoka. Kondoo wa matambiko kuna hela ilitoka. Na ile hela ni uchumi wa watu. Sasa matambiko yakifanyika, na maana moja kwa moja yamekaa. Lakini sifa zimrudie Mungu kwa sababu pamoja na kwamba kuna maagano ya giza, kuna agano kubwa sana iliyofanyika kupitia damu ya Yesu Kristo. Waibrania 12:20 nasema hivi, Yesu Kristo mjumbe wa agano jipya na damu ya kunyunyiza, damu inenao mema kuliko damu ya Abili. Maana kwa nguvu ya damu ya Yesu Kristo maagano ya kwenu inaweza kuvunjika.
Ni kweli.
Haijalishi kuna agano ya aina gani, lakini kwa kifo cha Yesu Kristo, na Biblia inasema walimshinda adui shetani kwa damu ya mwana kondoo. Dawa ya kila agano ni damu ya Yesu Kristo.
Amen.
Kifo cha Yesu Kristo msalabani ndo mwisho wa maagano ya kipepo.
Ni kweli.
Maana yeye alipomwaga damu yake, na yeye alijitoa mwenyewe kuwa sadaka ili kuvunja maagano ya giza, ili kuharibu maagano ya kipepo. Na kwa nguvu ya damu ya Yesu Kristo kuna maagano ni sharti yatavunjika.
Amen.
Alikubali kufa na kuteseka ili kuvunja maagano. Sasa kuna maagano imekutesa, maagano ya kifo. Ndio maana kila mara unashambuliwa na roho ya mauti. That is why sio kila kampuni ya kuita unatakiwa kufanya kazi. Kuna kampuni zingine ukiingia unaingia kwenye maagano. Unaweza kupoteza watoto, unaweza kupoteza fedha, unaweza kupoteza mke wako. Bwana asifiwe sana. Unanielewa vizuri? Na ndio maana sikio kuna mdada mmoja alimwambia kwamba amepata kazi, pastor yake akamwambia kwamba hiyo kazi sio mapenzi ya Mungu. Akasema, "What? Wewe utaniambia ni Biblia inasema asiyefanya kazi na asile." Akaenda kufanya kazi, akaanza kupewa mshahara mkubwa, akajenga majumba. Mwisho wake ulifika wapi? Mwisho wake ulikuwa wapi? Alikuja kuiacha hiyo kazi na hana tena kizazi. Maana bosi anaanza kumtafuta. Bosi alipoanza kumtafuta akamwambia, ukinikataa unaacha kazi. Akaona ashakuwa na maisha ya juu, anaenda Ulaya, anarudi, akamkubali. Alipomkubali, mke wa bosi akapata taarifa, akatuma majambazi waende kuua yule dada. Wakaenda wakatoboa, unaona hii makopo ya nini ya tomato yale ya bati yale, wakayatoboa na misumari, wakaanza kumpitisha huku hivi, huku huku kote. Unaona wale wa Makonde wa zamani wale, ndivyo alivyokuwa kubakia hivyo. Walipiga sana ule dada, walipiga wakabaka mpaka kizazi kikatolewa. Amekuja kuacha kazi, anasema kumbe Bwana alisema sio mapenzi ya Bwana. Manabii wanaposema jambo wasikilize, sema amen. Kazi anasema Biblia inasema, na wao wanaleta maandiko. Hey, washirika wengine wana ujuaji. Usijifanye unajua Biblia sana kuliko Roho Mtakatifu. Kuna ingine inaandikwa kwenye Biblia yake Mungu anasema usifanye. Maana sio kusema fanya nini? Kwa nguvu ya damu ya Yesu Kristo kuna maagano sharti yavunjike. Unaweza kwenda kuishi kwenye nyumba ya mtu ana maagano na vitu vyako vikaanza kuchukuliwa. Sio kila nyumba unatakiwa kuishi. Sio kila mtu ambaye unatakiwa kuambatana naye. Ukiambatana na watu, sikiliza nikwambie, mfalme wa Israeli ambaye ni mfalme ambaye alikuwa wa Yuda mwenye heshima kubwa sana, alifanya maagano na mfalme wa Lebanoni, wakatengeneza meli, akafanya na mpagani mwabudu sanamu. Safari yao ya kwanza ile meli ilizama kabisa. Alifanya mtu mwenye mikataba ya kipepo, utajiri amejenga, ni mfalme Yehoshafati. Alipofanya agano na mfalme wa Lebanoni, meli ilizama kwa safari ya kwanza, kila kitu kilipotea. Ndio maana kwenye maisha kuna wakati unateseka. Inawezekana hata ukaenda kuoa mwanamke mwingine mwenye maagano, ukaolewa na mwanaume mwingine mwenye maagano. That is why kabla ya kutanguliza mapenzi, uliza kusudi la Mungu. Kusudi la Mungu litakusaidia na Mungu wa mbinguni akubariki. Amen.
Shangwe na vigelegele.